Unatazama Sauti ya Urejesho. Hii ni Sauti ya Urejesho ukiwa nami Apostle Collins Okech aka Apostle Prince.
Basi mtazamaji wangu mahali popote ulipo, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo, nikiwa na matumaini ya kwamba Mungu amekulinda, amekusaidia na amekuhifadhi chini ya uwezo wake na nguvu zake. Kwa majina yangu naitwa Apostle Collins, na sema Mungu akubariki sana na Mungu akuinue sana na ukapate kuona utukufu wake katika maisha yako. Basi siku ya leo nataka kuzungumza na mtu na nikapate kufundisha. Nataka kufundisha about jambo ambalo ni muhimu sana, na nimejua ya kwamba kama utanisikia italeta mabadiliko na italeta ushindi katika maisha yako. Program hii inaitwa Sauti ya Urejesho, na kuna mtu ama watu ambao leo hii nataka nikuombee sana, ili chochote ulichopoteza, chochote kilichopotea katika maisha yako, chochote ambacho adui alikuja akaiba katika maisha yako, nataka leo muamini Mungu nikapate kukuregeshea katika jina la Yesu Kristo. And I want to tell you, maisha yako baada ya ibada ya leo haitabaki kwa vile tena. Kuna mambo ambayo Mungu anakwenda kutenda katika maisha yako. Now, nataka kuongea juu ya kukataa wito wa shetani. Kataa wito wa shetani. Kataa wito wa adui zako. Unajua adui naye, shetani naye, kama vile tu kwa Mungu, ili ukapate kumtumikia Mungu lazima uwe na ule wito. Hivyo ndivyo kwa shetani pia huwa anataka aite mtu, huwa anataka arecruit watu, huwa anataka apate maagents wa kufanya na wao kazi. Na leo nimekuja nizungumze na wewe nikwambie, nataka nikufundishe kwa dakika chache sana. Kwa dakika kama 15 tu nataka nikufundishe kukataa wito wa shetani. Ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 6, kuna mtu alikuwa anaitwa Nehemia. Na ilifika kipindi Nehemia alifuatwa sana. Maana Nehemia alipenda kufanya kazi ya Mungu. Nehemia alipenda kuserve God. Nehemia alipenda kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hasa vile ambavyo, I want you to know this, vile ambavyo unajitoa zaidi kwa kazi ya Mungu, hivyo ndivyo shetani naye hujitoa sana ili kukupiga vita, ili kuhakikisha kwamba haufanikiwi katika hayo mambo ambayo unafanya. Narudia tena, the more you give yourself to the Lord, the more the devil will always attack you na kutaka kukudisappoint ama kukuangusha. Kwa sababu shetani hapendi kuona ufalme wa Mungu ukiinuka. Shetani hapendi kuona the kingdom of God ikiendelea. So ata make sure ya kwamba anafanya mambo ambayo itahakikisha kwamba the kingdom ama the work in you, ile kazi iliyo ndani yako, anai bring down. But nimekuja kama nabii nikwambie leo, nitakufundisha, na nikishakufundisha ushike hii maneno na ikae ndani yako na upate kuelewa vile ambavyo utafanya sasa. Maana sasa muda umeenda na sasa watu hawataki kuokoka kusikiza Mungu. Sasa muda umeenda na watu hawataki kusikia sauti ya Mungu. Watu wanataka kusikia sauti zao. Watu wanataka wajisikie wao, wasikie watu wa kwao. They don't want to listen to what the Lord is saying. And I want to teach you ili ukapate kuelewa na kujua kusikia sauti ya Mungu. Kitabu cha Nehemia. Haraka tusome kwenye kitabu cha Nehemia chapter number mlango wa 6. Nehemia mlango wa 6. Nafundisha. Wale ambao hamtaki mafundisho hapa, hii channel sio yako. Sasa hii nataka nifundishe, niongee na mtu ambaye ako tayari kufundishwa na kuelewa the word of God. Lakini wewe unataka tu nabii kutabiriwa na kufunguliwa, lakini sasa hata ukatabiriwa wakati hujafanyiwa mafundisho haitaleta change yoyote katika maisha yako. Maandiko inasema hivi. Chapter 6 verse 1. Chapter 6 verse 1. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Namba 2, Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono, walakini wakakusudi kunifanyia mabaya.
Shikilia hapo kwanza. Huyu ni mtu ambaye amejidedicate, amejitolea kufanya kazi ya Mungu. Huyu ni mtu ambaye ameamua anataka ajenge huduma iliyo ndani yake, ama ajenge ule wito ambao Mungu ameweka ndani yake. Lakini hapa sasa tunakutana na watu ambao wamejidedicate kukuja kuleta interruptions, kuleta confusions, kuleta kuchanganyikiwa. Mtu huyu anaendelea kujenga ama kufanya yale ambayo anastahili kufanya, lakini kuna kuja watu wanamwambia njoo tukutane, na mahali wanamuita njoo tukutane ni kule kijijini. Let me tell you one thing. Kuna kitu nimekuja kugundua ya kwamba kuna watu ambao wako na bidii sana katika maisha yao. Kuna watu ambao wako na bidii sana ya kuendelea mbali. Kuna watu ambao, lakini the moment sauti fulani itaanza kukuita, wakati sauti za shetani, sauti za maadui vitaanza kapoanza kukuita, utakuta kwamba wataanza kuregesha ile bidii uliyokuwa nayo, wanaanza kuiregesha nyuma. Maandiko inasema kwamba walimuita kijijini. Unajua kuna vile roho inaitwaga the what? Tunaitaje? The village demons, maroho za kijijini. Maroho za kijijini zile maroho ambazo hazipendi kutaka kuona mtu akifanikiwa, akitoka hatua hii anaenda hatua ile nyingine. Maroho za kijijini zile maroho ambazo huwa zinataka kuona mtu akigandamizwa, mtu akilia, mtu akiombaomba. Sasa Nehemia anaendelea kujenga na kufanya kazi ya Mungu, lakini those spirits through our Sanbalati, through Tobia na Geshemu vinaingia ndani yao, wanaanza kumwita, wanaanza kutaka kuleta confusions, kuleta interruptions katika ile kazi ambayo huyu mtu aliamua anataka kufanya. Maandiko inasema ya kwamba waliendelea kumwita katika tukutane mahali fulani, tukaweze kuongea mambo fulani. Ni mara ngapi wewe uliitwa na mtu? Mara ngapi uliitwa na mtu wakati walipoona mambo yako imeanza kushika, mambo yako imeanza kuendelea vizuri, wakaanza kutengeneza vikao, wakaanza kukuita katika vikao vyao vya masengenyo visivyofaa. Hata mwingine akaniambia kwamba alipoanza kuendelea vizuri katika ndoa yake, rafiki yake mwingine akamuita, na alipoenda pale akampatia maneno sasa yeye akabeba yale maneno akayashika akaenda nayo. Baadaye wakati ndoa yake ilipoharibika, ndiye akakuja kujua kwamba woi, kumbe yule alikuwa ni mtu ambaye alikuja na uongo. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nifundishe mtu, wachana na mambo ya kusikiza watu wanasemaje. Let me tell you one thing, if you want to go far katika ya maisha, ukitaka tu uende mbali na Mungu akusaidie na kuinue katika viwango vya juu, kuwa mtu ambaye unapenda kusikia sauti ya Mungu. Kuwa mtu ambaye unapenda kusikiza Mungu anasemaje katika hiyo hali. Kuwa mtu akupenda kusikiza what does the Lord say? Mungu anasemaje? Ni sawa hii hali nimejaribu nikafika hapa, lakini Mungu naye anasemaje kuhusu hili jambo? You know, most of the time when you listen to the sauti ya Mungu, atakusaidia. Wakati mwingine nikiwa kanisani, mama mmoja tulikuwa tuko na ibada inaitwa Healing Pool. Tulipokuwa na ile ibada, nataka uone ushuhuda huu wa huyu mama vile ambavyo alishuhudia pale kanisani. Nataka tu usikize polepole. Shida yako uko na haraka mingi. Nataka usikize ushuhuda wa huyu mama, yale ambayo yalitendeka katika maisha yake. Hebu tupatie hiyo ushuhuda.
Mimi ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilitembelewa na mfanyikazi mwenzangu katika nyumba yangu, akawa anauza kuku na akasema ako na upungufu wa nyumba anauza. Sasa nikamwambia ninayo lakini zangu ni ndogo kidogo, nimfukuze nani? Naye akajitambulisha mapema akasema, "Ai mama, usinifukuze hata kama unaye nipatie." Nikamwambia sina mapeni, lakini akazidi kabisa na amekonda konda. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaketi, mtoto akampa kiti, akaketi chini na akaketi hapo. Nikamwambia mtoto, wekelea maji ya chai. Nilikuwa nimetoka kazini kitu kama saa 9:30 naelekea saa 10. Basi mtoto akachukua kuku akaweka kwa nyumba, akasema mama, usifukuze mtu na mfugo kama hii. Sasa akafunga kwa meza hapo, kiti ya meza. Basi na nikamtafutia kitu kidogo nikampea. Basi haondoki. Bwana Yesu asifiwe. Haondoki, ni mama mwenye watoto 6. Sasa akaniambia, mama, unajua mimi ni mama ambaye hata mimi nimeshawahi kucheza na maisha yako, lakini vile nimekuja kwa hii nyumba nimeshtuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naona unang'ara tu na sina mimi nilicheza na maisha yako. Na mimi nikamwambia, hebu sema ilikuwa namna gani? Basi mimi akanieleza jinsi ilivyo, akasema kwake kumetorotoka, watoto hata wamegawanyika, na hata akifanya kazi hakuna amani kwa nyumba. Lakini alipokuja kwa nyumba yangu, unajua mimi huwa kwangu nimeweka decorate na nyumba yangu na charts za Mwenyezi Mungu. Hizi huwa zinauzwa sokoni tu. Let evil recoil on those who slander me. Bas akasoma Akashtuka. Akasema, "Ai, hii chati mama ni nzuri lakini inashtua." Na mimi nikamwambia haishtui. Hiyo ndio nguvu zangu katika hii nyumba. Na ile ya Psalms 23 verse 6 basi hapa inasoma kabisa. Nikamwambia unaona hii inasema and I belong to Jesus Christ myself. Na hii maandishi ya Psalm 23 ukisoma utaipata inasema namna gani, unaielewa? Akasema mama ninaielewa. Akageuka akakuta ingine nimeinunua, nikasema the family that prays together stays together. Aya, akashangaa akasema naye imekaa namna gani leo, imekaa mbaya mbaya kabisa. Basi mimi nikamwambia hivyo ndio mimi naishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unafanya mambo yako kinyume yangu, hapa kuna miraculous Jesus alifufua Lazaro kutoka kaburini. Naona ndio hiyo, unakuonyesha tu ndio huyo anafufua. Akageuza akaombea samaki wawili mkate mitano, akaomba kwa chakula watu 5,000, hata hao kwa 5,000. Chakula ikawa nyingi mpaka tingike na mwagika mwagika chini. That is the miraculous Jesus who do to I. Nikamwambia tu kabisa yote kabisa, hata walimbebesa Yesu msalaba ndio huu tunauona. Lakini hawakutoboa, wakadhani kuwa ameshinda vita, lakini Yesu alikuwa ni mshindi na akafufuka kutoka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa wewe unatembea na mambo mengine, unaotea maisha mwingine, hiyo ni mbaya. Mimi ni mwanamke mjane na siangalia ati bwanangu alikufa. Vile alienda, kila mtu atapita njia hiyo. Nami ninalea wanawe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu through miraculous Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia namna hii. Sasa akashtuka. Nikapika, mtoto akapika chai, akaleta akunywa, mtoto akaanza kuniambia unajua na mtoto wangu naye sio mwokovu. Akasema mama, sasa wewe unamwambia tena ukali. Nikamwambia yes, it is true. Ukimfuata, ukisikia Mwenyezi Mungu yote itakuwa hivyo. Kama wewe ni mmoja wao, hauna bahati. Hata sikubembelezi kama ni mtoto wangu. Nilimweleza tu namna hiyo. Basi akanyamaza, akaenda akanunua mkate hapo, akaleta hapo na akatuwekea na akatoka akaenda. Basi tukabaki na huyo mama. Huyo mama alibaki na kililia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwanamke mwenye saizi wa umri huu, usijiingize kwa mambo ya ulimwengu. Ujue mambo ya ulimwengu ya saa hii ni ngumu na ni mbaya. Usijiingize kwa mambo mengine kando na miraculous Jesus, kando na Mungu ambaye huyu juu. Don't try that. Just pray God and God will answer the question na atakulinda na mji wako na utaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni ushuhuda wangu. Shetani alijileta mwenyewe, lakini akakuta Mungu naye amesimama pale, nami niko na nguvu zake Mwenyezi Mungu, niko sawa kabisa. Na mpaka akapiga magoti pastor, akasema niombee. Naomba na uniombee mama, niombee. Nikamwambia unajua nitaomba, lakini wewe ni adui. Unajua mimi nitaomba vingine. I'll call my blessings and I'm going to kill a devil. Nilimwambia namna hiyo. So don't play with those prayers of mine. If you are ready in these prayers I'm going to pray, sema vile ulikuwa umesema. Na akakubali akasema, nilisema mwanao afungwe miaka mingi katika gereza asije. Nikasema hivi, usiwe na ndoa, nami nanyakua hizo baraka zako zote naziweka kwangu, lakini nimekutana na mtu ambaye alikutana na Mungu kitoka kitambo, mimi ndo najuta, wewe unang'ara na mimi natoroteka. Nikamwambia yes, na nataka ning'are zaidi kutoka hapa. I want that miraculous Jesus aje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Alilia. Basi akawacha hiyo kuku hapo. Hiyo kuku haikulala kwa nyumba. Niliweka kisu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa changanya na yangu. Bwana asifiwe. Yangu mimi naleta kwa madhabahu. Na yeye alileta pale, niliweka kisu. Nikaweka kitoweo, nikasema I kill the devil and I am eating.
Sema I kill the devil. Mimi nakwambia utaua shetani na umkule.
Amen. Basi ikawa namna hii. Alitoka kwa hiyo nyumba, yeye yuko mbele na mimi namfuata nyuma nikimsindikiza, nikamwambia nenda na uombe Mungu na uende katika kanisa lolote ile ukiri dhambi zako. Nami nabaki kuwa na Mungu katika hii nyumba yangu hii. Nitaona ushindi wa Bwana, na wale ulifunga wanafunguliwa na mwenye na Mungu aliye hai. Vyote ulivyorokota nami naviregesha. Pesa zangu zilizozichukua nami nazinyakua. Kila kitu ulichochukua, and I'm taking and I'm proud of it and I'm still living through Jesus Christ our Lord. In Jesus name I pray. Amen.
Amen.
Hiyo ndio ushuhuda wangu.
Amen.
Na Mungu ambariki kwa hayo.
Pigia mama makofi.
Basi unaona kile ambacho kilitendeka katika maisha ya huyo mama. Wakati ambapo tulipokuwa tunafanya ile ibada, akakuwa na imani.
Licha ya kwamba watu wanaongea, licha ya kwamba kuna maneno fulani haupaswi kuyasikiliza watu wanavyoongea, watu wanavyosema, no, don't listen to them. Sikiliza sauti ya Mungu. Ni sawa watu wamesema hivi, lakini what is the Lord saying? Nataka tusome Nehemia 6 na mstari huo wangapi? Nehemia 6 mstari wa 2. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono, walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanamuita njoo kijijini, lakini huyu Nehemia kwa sababu alikuwa na the spirit of God, alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, alikuwa na roho ya kuelewa, alikuwa na spirit ya kudiscern. Ninaomba Mungu akusaidie upate kuwa na roho ya kudiscern, upate kuwa na roho ya kuelewa, upate kuwa na spirit ya kujua wakati mtu anaposema ukweli na wakati mtu anaposema uongo. Wakamuita kijijini. Walipomuita walikuwa na kusudi mbaya, walikuwa wamekusudia kumfanyia mabaya, lakini because he trusted in God, kwa sababu alimtumainia Mungu, oh my God, Mungu alimpa hiyo revelation, wala hakumwacha akapate kuangamia. Wakati ambapo unataka kuenda mbali ama unataka kuenda mbali katika maisha yako ama unataka kufanikiwa, you must understand. Lazima uelewe jinsi ya kusikia sauti ya Mungu anavyosema. Yes, Zaburi chapter number 64. Is it 64? Yeah, Zaburi 64. Zaburi chapter number 64. I want you to listen to something here. 64 verse number 5. Inasema hivi: walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Walishauriana juu ya mambo mabaya, juu ya kutega mitego kwenye maisha yako, juu ya kutega mitego kwenye ndoa yako. Waliposhauriana jinsi watakavyotega mitego juu yako, wakakuita pale ili ukapate kwenda kushauriana na wao, ili wakapate kwenda kukushinda. Lakini wakati ambapo hutakuwa na roho wa kuelewa, vile watu siku hizi wanakimbia kwa Mungu, si kwamba mtu huyu kuna kitu ama kuna jambo ambalo anataka. Yani watu wanakimbia kwa Mungu because they need, wanataka muujiza, wanataka uponyaji, wanataka. Watu hawakuji kwa Mungu kwa sababu wanampenda huyo Mungu. Watu hawakuji kwa Mungu kwa sababu wanataka kutumikia huyo Mungu. They come to God, they run to God. Why? Because wamesikia kuna muujiza, wamesikia kuna miracles zinatendeka, wamesikia kuna vitu vinatendeka. The moment uta lose point, uanze kukimbia kwa sababu ya muujiza, your life itasambaratika, itaharibika kabisa. Maandiko inasema ya kwamba walipofanyaje? Wakati ambapo walimuita Nehemia, wakamwambia njoo tuongee juu ya jambo fulani, njoo tushauriane juu ya jambo fulani. Biblia inasema kwamba Nehemia akakataa. Walimtumia wajumbe, hawakukuja wenyewe, walituma wajumbe, wakamwambia wajumbe, endeni mwambie tunamhitaji mahali fulani. Leo ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupatie spirit of discernment. Mungu akupatie roho wa kuelewa na kujua kinachoendelea katika maisha yako. Mungu akupatie roho wa kujua kile ambacho adui anapanga kabla hawajatekeleza kusudi lao. Zaburi imesemaje? 64 verse number 5. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego. Wanashauriana vile watakutegea mitego ikunase hapa na pale. Wanashauriana vile ambavyo wataharibu ndoa yako. Wanashauriana jinsi ambavyo wataharibu kazi yako. Wanashauriana jinsi ambavyo wataharibu watoto wako. Wanashauriana jinsi ambavyo, somebody listen to me. When you listen to the voice of God, God will always protect you kutokana na mashauri na akili za wanadamu kama hao. Ukisikiliza sauti ya Mungu, ukisikiliza sauti ya Mungu, atakuprotect kutokana na mambo ya maadui, mambo ya watu kama hao, wala hayatakukuta katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Nimeona watu wengi sana ambao walipoanza kumtumikia Mungu, walipoanza kuserve God, when they started serving God, adui aliinuka akapigana na wao, mapepo iliinuka ikapigana na wao, wakaambiwa ya kwamba hauwezi, you cannot make it, hauwezi ukafaulu, hapa hakuna mtu ambaye aliwahi kufaulu katika jambo hili. Lakini wakati ambapo utakaa chini ya uwezo na utukufu wa Mungu, wakati ambapo utanyenyekea na kusikiliza Mungu anasemaje, Your life will never be the same again. Maisha yako haitabaki kwa vile tena. Sasa walipotumana wajumbe ili walete disruption, ili walete kutatiza kazi ya Mungu ile unafanya. That is why most of the time wanatumana watu kukuja to monitor your steps, to monitor vile unaongea, to monitor vile unafanya. Usikubali mashauri ya wanadamu. Mtegemee Mungu, muite Mungu, atakutetea na atakupa ushindi katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo hapana ushindi. Leo ni siku ambayo nataka nimwambie mtu, God is going to lift you. Mungu anakwenda kukuinua. Wacha kukimbilia Mungu kwa sababu umesikia kuna vitu, kuna miujiza pale. Mkimbilie Mungu kwa sababu unampenda and you are ready to serve him. Mkimbilie because you love him and you are ready to serve him with all your heart. Unajua wakati mwingine nakaa hivi nafikiria kule ambako huyu Mungu amenitoa mpaka nalia machozi. Thank you Lord. Kule ambako alinitoa ni mbali sana. Nikikumbuka wakati mwingine mpaka nasikia nalia machozi. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukumbuke, Bwana akusaidie, Bwana akutetee na maisha yako isibaki kwa vile tena. Na kuanzia leo utaona mkono wa Mungu ulio na nguvu ukifanya kazi juu ya maisha yako. Utaona baraka za Mungu, utaona breakthrough ya Mungu ikifanya kazi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utaona miujiza ikikuandama, utaona neema isiyokuwa ya kawaida juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka wewe uliye na shida yoyote, muda wangu umeisha. Wewe uliye na mahitaji yoyote, wewe uliye na shida yoyote, nataka unichukue hiyo namba yangu iko hapo, nimekuwekea hapo kwenye screen yako. Chukua hiyo namba, nipigie simu kwa hiyo namba, niandikie message katika hiyo namba, ni WhatsApp katika hiyo namba, unielezee ni jambo gani hilo ambalo linakusumbua, nami nitaomba na wewe na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Nataka tu uchukue hiyo namba, unipigie simu, unielezee na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Very soon nitakuwa ninakueleza mahali ambapo kanisa letu liko, maana tunaendelea na hizo harakati hapa Kitui. Very soon I'll be announcing where our church is. Very soon tunaendelea tu na mipango hapa na pale. I'll be announcing to you, na hakika nakwambia Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuwa mtu mwenye kutaka kujua zaidi kutoka kwa Mungu and your life will never be the same again. Let me pray for you. Nataka ukiwa hapo nyumbani uchukue maji uweke katika hiyo glass yako, maana nataka kuombea hiyo maji, kisha unapoenda kuikunywa your life will never be the same again. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea hiyo maji na kuitakasa kwa damu yako takatifu. Wakati mtazamaji wangu anapoyakunywa hayo maji, wacha Mungu kama ni mgonjwa apone, kama ni chochote kinachomsumbua apate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, nimeombea hayo maji na kuyabadilisha kuwa damu yako takatifu. Wakati anakunywa apone, afunguliwe, awe huru kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Kunywa tu hayo maji upone katika jina la Yesu Kristo. I bless you, I bless you in Jesus name. Tukutane tena kwa kipindi kingine kama hiki, mida na masaa kama haya, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shalom and may the Lord God bless you. Amen.